Nimefuata maneno yake kabisa. Kwa hiyo tu harakati ndo bado tulikuwa tu tunaongea, hata usiku angenipigia simu ananiuliza mtoto ako aje. Kuna wakati mwingine bado angeniuliza mtoto ako aje, na hapo ndo nilienda ni kama sasa nikampenda na yeye pia kaanzanga hiyo maneno ya mapenzi tu hivyo hivyo. Hata kuna wakati mwingine sasa after church angekuja tunapatana mahali hivyo hivyo.
Mimi naenda na back kwa police station. Hakuna story yoyote mimi naongea na kindly. Na sitaki Sijafunzwa kuguza mwanamke.
Tuongee kwa nyumba tafadhali.
Jumali penye umenifikisha.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly and breezing from this part of Africa. And if you're blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Not quite different faces. These are faces you've interacted with. And if you remember the previous episode, it was quite a shame and embarrassing. And this is not the first time we see most of our African women, to be specific, so much indulge in churches that pastors and priests take advantage of them. Not to shame those who go to church. It's also a good thing to seek salvation, but everything has limits because this is a very painful story, a very sensitive one. We are talking about something that should be handed over to the government for investigation. And you could even read from the man's face how he felt betrayed, how annoyed he was, and how he's down because we are talking about loss of a life, a kid whom they have been raising with a lot of love, but little did we know that things are happening behind the curtains. It's a sad moment for all of us. And I say sorry for the loss. And I welcome all of you to tune in. You can learn one or two because they are not the first ones. These are things we've come across. These are things we see every day. And we witness them both on television, both on our friends, relatives, and on our daily lives. Sitaki kuongea mengi sana, ila tu kuwashukuru. And I know it is a sad moment for the both of you. Na si kupenda kwangu kutaka hata mwachane ama nini. Nyinyi ni wazazi, tumebarikiwa na watoto wawili saizi as we are talking, si ndio? Our watoto in future they will be having questions and it is not in their best interest wakiona baba na mama wanakorofishana ama wakiona maisha yao inaanza kuwa complicated. But before hata tuingie into more details, maybe ni ulize mwanaume tu, nataka maybe you can take me through maisha yako tu generally na bibi yako, vile imekuwa, hali mmetoana, safari imekuwaje, vipi ulifika hadi mambo ya kanisani kaenda that extent?
Yeah, thank you so much. Primarily, mimi mwenyewe, I didn't picture it in my life I would be in such a situation, especially this one. Now, it has been so tough since that day. I'm just trying to collect myself. It's something that never closed, or rather crossed my mind, because I had given it all to her. So it is something that really breaks me into pieces. I'm really trying to find a way that I can collect myself, hoping I will. But ni msichana mzuri tulikutana naye 8 years ago, and I'm just trying to figure out what happened, kwa sababu you know when you want to marry there are those qualities that you put across, qualities of which kind of a person you want to settle with. And there's a time, that's 8 years ago, I was going for an interview. Quite unfortunate that we were on the same vehicle na tukakaa, na I'm not that talkative. It's quite unfortunate she was just next to me, mi nilikuwa tu kwa simu nikiwa kwa gari. Surprisingly, tukashuka the same spot, heading the same direction. I was going for an interview. She's someone who does interior decos. So There's a project that I had applied and she had also applied to go to do some work there. So unfortunately, by reaching there, I was not successful selected, but I was shortlisted. For her, she was selected. So we in that short time we keep on communicating, ile tu kuongea, tujulia hali kidogo, kwa sababu you know when you go for an interview, wale watu mnapatana pale, ile kuongea tu kidogo. Then I was impressed with her, but I didn't want to shoot my shot. I just wanted to make some slow move, being sure with what I'm doing. So after hapo tukaanza kuongea naye kwa simu. We exchanged number that day. We started communicating, but just to brush on ile kumjulia hali. So kuna siku I invited her pale at Cafe Westminster. So I took her there. We had a very nice dinner. Na hiyo siku ndo nilijipatia ile courage ya kumwelezea what was in my heart. Because vile nimesema hapo mwanzo kwamba when you want someone to stay with, because marriage is not something you're going to test. I really wanted something that I'm sure of I'm going to stay with the rest of my life. I'm saying this because I have slightly experience with my childhood lifestyle. So mimi nilitaka ule mtu tutaelewana na ile life nilipitia watoto wetu wasije wakapitia in the near future. So after tumeelewana, mi mwenyewe nilikuwa mu SDA and akaniconvince hiyo tu kwa communicate mimi na yeye, kujua kile anapenda kenye sipendi. Before hata niende kwa hiyo church yao, kuna vile pia some Saturday alikuwa anakuja Sabbath kwa hii church yetu, but yeye haikumbamba. Wewe unajua mtu kama mimi, hiyo ndio church nimegrow nayo, but upande wake haikumbamba, being the fact that I wanted to keep her, nikaamua ni adjust on my end. Unajua watu mkipatana ndio muwe pamoja, one has to adjust ndio at least muwe na common ground. So I adjusted from my end, nikaamua okay, let me drop the SDA thing, ni join kanisa yao, which imekuwa kanisa mzuri. Pastor, yani pastor amekuwa very close friend wa familia yetu. We've been engaging him in every matters, tukiwa hata na vitu za kufanya huko nyumbani, tunaenda na yeye hiyo kutuombea projects, kujenga nini. Nakumbuka hata tukipeleka mahari kwao, pastor ndiye alikuwa the core center of organizing the whole thing. So at some point nilifeel ameni direct to the right place, kwa sababu the church really accommodated me to an extent that nikasahau hata stori za SDA. So tulijaliwa tukapata watoto watatu, though mmoja akakufa, na kulingana na hiyo na ujumbe zenye tulipata the other day, the cause ya huyo mtoto kukufa ni I can't really tell, sijui ni nini alifanyiwa, kafika mahali juu hata ukimwangalia unaona ni mtu mwenye ako very illiterate, amesoma sana. So I don't know kama alikuwa wanasema aje kufomatiwa akili ama ni kufanya aje brainwashed to an extent that akaamua kubelieve pastor mambo zake mingi, juu hata pasta mwenyewe nikifikiria akimwambia mtoto tumpeleke hospitali, pasta mwenyewe at some point alikuja akagonjeka, akachanga pesa kama dhehebu, akaenda hadi ng'ambo akatibiwa. So I really wonder what was the history behind our son. I'm just trying to accept the fact that he is normal na ni kitu yenye maybe Tungejaribu kuavoid. Mpaka saa hii na lack words kuexpress ama kuexplain how I'm feeling about the whole thing. Juu vitu zingine you wonder how mtu mwenye umekaa na yeye umemtrust that 100%, including a lot of things, like I've really engaged her in a lot of things. Ukiona ule mwanamke umempenda mpaka umemheshimisha, unajua kuheshimisha mwanamke ni kumtolea mahari kwao, uende mpaka ujue wazazi wake, si ile unamuiba tu vile tulipatana na yeye alafu tunakuwa kama stay. I really respected her na nikaamua kudo everything official. So ile trust yangu na yake, vile nilisema kazi yangu at some point huwa naenda mbali, naenda nafanya kazi nje kitu kama around hata a month ndo nirudi. So hii story ya abortion iliniguza sana mahali penye you can have a wife na awe mimba ya mtu mwingine na iterminate na hata wewe ukose kujua kwamba alikuwa mimba na akaiterminate. I don't know ni timing gani yenye alitumia kunipata, kwa sababu I'm thinking maybe he used this one of days zenye mimi huenda nakaa nje sana narudi, kwa sababu hapo nyuma nimefanya kazi za nje sana, na hata saa hii kwa sababu ya ile heshima yenye nimempatia sijaambia hata wazazi wake. Sijui ni njia gani naweza tumia kuambia wazazi wake, kwa sababu we've been, unaona ile kitu yenye hadi watu church wanasema like, "Hey, you guys, your marriage is like a ministry." You know, marriage yangu na yake imekuwa kama ministry, kwa sababu most of the people, they are like, "Hey, you Dennis, you always love your wife hata mbele ya wasee," and I'm like, okay, ni wangu and hatufai kuwa tumejificha ndo ni show how much I love her. So hata nashinda ukiambia mtu hii story ataamini aje? Is something yenye hata kando na mimi mtu mwingine mwenye ako kando hangeamini kitu kama hiyo inaweza fanyika baina yangu na yeye. I'm just struggling to dance to that tune that she cheated me, na the painful thing ni ati na someone who has been fathering us spiritually, or rather parenting us spiritually. Mpaka sahii nashindwa nitaamini nani na nitatrust nani, because I had thought that foundation yetu ya ndoa imekuwa best na kanisa, considering that pastor anafaa kuwa yeye ndiye ako at the center ya kutufanya ndoa yetu imarike. Sijui nini ilikuwa kwa akili yake na huyo pastor wakifanya whatever they were doing, na sijui alifikiria ni nini nitafanya after nimegundua, because at the end of the day nothing. Unaona kama ile siku, hiyo siku actually surprisingly, hiyo siku nilikuwa naenda kumfanyia shopping, na ndio hiyo tu katokea from nowhere ukaniokorea sana. At least hiyo darkness yenye nilikuwa ndani nilitoka, kwa sababu I can imagine life yenye ningeendelea kuishi with such information being behind my back, to an extent yenye hata sijui naweza muexplain aje. The way I used to explain, mtu akiniambia, "Can you explain your wife?" Sahi I don't know, because I feel like she's just someone else in a different body. I don't know. Maybe from her own end she will try to elaborate that, but mimi state yenye nimefika, hata story ya ndoa sahii naona ikiwa ngumu. Hawa watoto wetu sikuwa natarajia hata siku moja nitawahi washare, nitawahi wanyima pendo la mama yao ama ni wa introduce to a different woman as their mother. That has never crossed my mind because I was brought up by a step mom. So I understand and I know.
And this is one thing that really made me to invest in this marriage bila kuwa na kuwili. Kuwili ni we are so much exposed, especially mimi kazi yangu niko so much exposed, but I always sticked on my line kwa sababu ya ile heshima nilikuwa nimepatia ndoa yangu. Kuna watu wengine hata wakisikia hii story watanicheka because I had really advocated for her. Yani mi ni ule mse nilikuwa nampigia upato mbaya. There is nothing negative I could have talked against my wife. But sahi hata nashindwa nitasema nini ama nitajaribu kumwambia nini. One thing yenye naomba tu ni mimi mwenyewe Mungu anijalie nipate ile hati ya kuaccept this fact and possibly move on, because I don't think if I can give her a second chance. Hiyo sidhani if it can come that easy. The kind of wound that he has created in my heart is so deep that I don't think if it's going to heal so soon. I'm just trying to find comfort from my kids and hoping they will make me heal fast. For her, I know she's maybe good na maybe hata wanapanga kuenda kuoana na huyo pasta mwenyewe. Alinipigia simu juzi, I didn't pick. I don't know if they discussed and he wanted to give me his own kind of cooked story, but I don't want anything to do with her, to do with the church. I want to be one of those people who will say we left the church but we did not leave God, kwa sababu it's better nikae kwa nyumba rather than kwenda kwa kanisa. Ule mtu mwenye anakulisha kiroho kuna vile anakuchimba kimwili. Sidhani kama
Before to, before to make full decision, I'd like sana nisikie from mother.
Mm.
What does she has to say? Because this is a very painful story. Huyu ni mtu mmeswana mbali. Ama mi as vile mzee anaongea, it's quite disappointed. Because kama wewe ni mtu wa kanisa, first of all, I believe the church is against abortion. Hapa tunaenda tena pale, sijui hutaki kupeleka mtoto hospitali, sijui mtoto anaombewa, na mtu anaombea mtoto, mnaniambia akiwa mgonjwa, yeye mwenyewe anachangiwa pesa, anatitiwa huko. Ilifikaje vitu kama hizi? Na wewe tu ni mwanamke amesoma, na hizi ni vitu mnaonanga kila siku.
Kwanza ningesema kwa Deno anisamehe kabisa, atafute tu mahali anaweza nisamehea juu sikujua kenye nafanya. At first ni huyu pastor ile wakati alikuwa anakuja ushirika kwa tulikuwa tunaendanga ushirika kwa manyumba za watu, so alikuwa amekanga. Kuna wakati alikuwa anakujanga kwangu hata peke yake anakuja kuniombea wakati mtoto alikuwa mgonjwa. Before mtoto akufe alikuwa na pneumonia. So ile wakati alikuwa na pneumonia, babake aliinsist sana nimpeleke hosi, nikampelekanga karibu mara mbili, niko na mtoto hana change, though alikuwa anakunywanga madawa. Sasa nikapigianga pasta, pasta akakuwaga akikujanga kwa nyumba, hakuwa anakujanga nao nini members wengine, alikuwa anakujanga tu peke yake. So kwa hiyo harakati ndo pasta akaniambianga kuna maugonjwa zingine huwezi peleka hosi, zingine ni maombi. Alikujanga kama mara tatu. Sasa hiyo ya tatu akakujanga na maji ingine hapo na mafuta, ndio akaniambianga hiyo mafuta na maji itasaidia mtoto kupona na bado itasaidia mzee kumtoa kwa hiyo kazi yenye anafanya aende kwa ile kazi yenye alikuwa amesomea. Mi nikakubali na nikaamini. Though hata hiyo kukubali na kuamini mi sikuonanga kama bado njia zinafunguka kama mtoto anapona, lakini bado nilikuwa tu nimefuata maneno yake kabisa. Kwa hiyo tu harakati ndo bado tulikuwa tu tunaongea, hata usiku angenipigia simu ananiuliza mtoto ako aje. Kuna wakati mwingine bado angeniuliza mtoto ako aje, na hapo ndo nilienda ni kama sasa nikampenda na yeye pia kaanzanga hiyo maneno ya mapenzi tu hivyo hivyo. Hata kuna wakati mwingine sasa hata after church angekuja tunapatana mahali hivyo hivyo. Sasa kuna wakati mwingine hapo tukaendanga hii tu maombi, akakujanga maombi bado kwangu na nikamuingizanga hadi kwa bedroom yangu.
What?
Hapo mali nimemuingiza kwa bedroom yangu, sikuwa nimejua hapo ndo mali naweza pata ujauzito. Juu alikuwa ameinsist sana kama anataka kupona kuna njia zingine bado tutatumia, lakini kuna njia zingine bado tunaweza tumia na mimi nili ignore. Sikujua kama sijui kama ni vitu alitumia ama sitaelewa mpaka sasa sitaelewa. Juu nilijipata mjamzito na nilijua ni yake juu nilipata kama Baba Charlene hakukuwa hiyo wakati. Sasa ningesema ni Baba Charlene nililala na yeye, ilikuwa pasta. Alafu after hapo nilimwambia ati niko mjamzito, ndo akaniambia kama naweza abort. Nikamwambia juu pia mimi siwezi taka Baba Charlene ajue ni sawa. Na hiyo kwa hiyo harakati bado ya kuabort nimepata bado mtoto hakuwa amefariki, mtoto wetu hakuwa amefariki. Kwa hiyo process nilikuwa naenda kuabort na ndio mtoto pia akafariki tu kwa hiyo mwezi. Baba Charlene alikuwa job. Nikampigia simu nikamwambia mtoto amelemewa na nimemkimbiza OC. Ndiye akaniambia umeambia pasta? Nikamuuliza pasta hapo anaingilia je na mtoto amezidiwa nimempeleka OC. Hapo ndiye akachenjingia akili. Tukaenda hivyo wiki 2 tukazika mtoto. After kumzika ilipata hata nishatoa mpaka hiyo mimba. After kumzika ndo tukakuja tukakaa chini tukaongea. Na baada kuwa amejua hii maneno ya pasta. Pasta bado alikuwa tu ameinsist mapenzi tuendelee nayo hata kama bado bibi yake alitupata. Tuendelee tu nayo, lakini bado nilikuwa nimemwambia hapana. Wacha kwanza tutulie tulie, maneno zitulie, juu hata bado sijarecover kwa uchungu. Hapo ndio sasa Baba Charlene kuna siku alikuja akatoka job, alikujanga akatupata na pasta kwa nyumba, but alipata tu kama pasta amekaa chini, alikuwa ready kwa maombi, alikuwa anajitayarisha kwa maombi, akaomba akatoka. Ndio Baba Charlene akaanza kuniuliza mbona pasta anakuja mpaka saa hii naenda, alikuwa anakuambia ati mtoto asiende hosi na mtoto ameshafariki. Nikamuelezea, nikamwambia pasta si the cause of hizi vitu zote. Pasta aliniambia yeye kenye nitafanya ni hiyo maji na hizo mafuta anointing ndio nitakuwa natumia, bado njia zitafunguka tu. Baba Charlene hakuwa na maneno, alinyamaza tu venye tu ananyamazanga. Ndio hiyo siku ingine sasa tukitembea hivi, tulikuwa tunaenda shopping, ukatupata, ukatu interview.
Sasa nikuulize,
Sasa sikujua kama siku delete hizo message na sikujua kama unaweza ingia kwa message, naweza ambia tu Baba Charlene anisamee tafadhali, hata kama alikuwa nipeleke mbele asinipeleke, niko ready kumpeleka mahali pasta yako juu hata juzi alinipigia simu akiniuliza kama maneno imetulia, nikamwambia bado haijatulia. Kama anaweza nisamea nisamee tu tafadhali, namuomba. Mali tumetoka ni mbali Baba Charlene, tafadhali tu. Mali tumetoka ni mbali kabisa, usikubali nilee watoto wetu wawili peke yangu ama uwalee peke yako tafadhali.
Mimi nimekusikia vizuri na huwa nikiwaita hata hapa wawili nasema it is not upon me to dictate the best decision you make. Huyu ni bibi yako, hata akinidanganya mimi siwezi jua. Wewe ndio umeishi naye miaka 7, wewe ndio unajua red flags ama white flags, wewe ndio unamjua vizuri depending na pale mmetoana. You have kids together, you know best. Any decision una make is just me to respect, not me to coerce or convince you. You know best.
I don't know what you mean by that. But naona hata the more we are communicating, the more it's getting kinda tougher. Na ina make decision yangu inakuwa more hard kwa sababu unaona kama aliingisha hadi pasta kwa bedroom yangu. Unaona hata hiyo mimi ndio najua sahi. So inaendelea tu kuworsen everything. Sidhani kama naweza mpatia nafasi ingine. Sidhani kama naweza mpatia nafasi ingine. For my kids I can sacrifice. Yeah, and I can sacrifice to niwalee tu hivyo peke yangu, kwa sababu sikuwahi fikiria nitawapatia mama wa kambo na vile trust yenye nilikuwa nimemtrust. Tena saa hii niende nipatane na mtu mwingine na labda Ni worse kumuliko. You can imagine how an angel she was. So sidhani kama kuna mtu mwingine mwenye naweza trust. Mimi story ya msamaha sidhani kama is something to talk for now. Juu hata story ya polisi sijafika huko bado. I'm really trying to figure out vile naweza approach hiki. Hii ni kitu imenisurprise, imenivunja, hata kazi siendi. Watoi mpaka wananiuliza nini mbaya, nini mbaya. Sijui juu mama yake hajanipigia. You see, the funny thing ni ile siku after that day hakukuja kwa nyumba. Wakati nilimwambia yeye anaweza tafutane na pastor huko. Watoto wamekuwa wakiniuliza mama ameenda wapi, nikawadanganya mama ameenda kazi. Wazazi wake wajanipigia ile waniambie msichana wetu tumemuona hapa, ni shida iko wapi? Meaning labda hata pastor alikuwa amemficha tena hizi masiku chache. So mimi I don't think there is anything I can talk. Especially mimi na wewe sidhani kama kuna kitu tunaweza ongea kuhusu ndoa.
Naomba tu nisamee Baba Charlene, kwa sasa niko kwa Joy. Joy ni kazini yangu. Niko kwake na bado sina mpango ya kuenda kwetu na sina mpango ya kuenda mahali popote kama sio kwako.
I guess
Naomba tu nisamee tafadhali.
you guys, you just have to sit down, wewe na Joy huyo wako, muone vile mtajaribu kufanya mambo yenu mkiwa na pastor. Lakini on my end that gate is closed and I'm not
Naomba tu nisamee hata kama ni kuhusu pasta, niko tu tayari kabisa.
I wish it was that easy.
Tafadhali Baba Charlene, niko tu tayari.
I wish it was that easy. Vile unaimention hivyo, I wish it was. Hata mimi kuna time nilifika nikasema I wish I can forgive you, but your words keep breaking me. I feel hata ukiongea na feel irritated. So kikaa na wewe naweza shtukia nimekufanya.
Naomba tu nisamee Baba Charlene, hakuna mahali nitaenda tafadhali. Hakuna mahali nitaenda na bado watoto wananihitaji. Usikubali uchi wangu uonekane na kuomba.